Sura ya 15 na mstari wa 44 na 45. Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44 na 45. Inasema hivi, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na mwili wa roho pia uko. Mwili wa roho uko, hebu sema upo. Ndani ya huyu mtu wa ndani ana mwili ambaye ni ana mwili, ana kichwa, ana macho, ana masikio, ana mikono, anaweza kutembea. Ndiyo maana tunasema masikio ya rohoni, macho ya rohoni, mikono ya rohoni, tumbo. Mtu wa ndani ambaye ni roho yako ana kila kitu ulicho nacho wewe. Yaani mtu wa nje ni sura ya mtu wa ndani. Umenisikia eh? Wangapi wanajua Mungu ni roho? Sawa sawa. Hebu sikiliza haya. Mungu ni roho ila ana mikono. Ndiyo maana Biblia inasema mkono wa Bwana sio mfupi hata ushindwe kufanya nini? Kuokoa. Mungu ana roho ila ana macho. Biblia inasema macho ya Mungu hupiga mbio kila mahali yakimwangalia mwenye haki na mwovu. Mungu ni roho ila ana akili. Biblia inasema akili zake hazichunguziki. Mungu ni roho ila ana miguu. Biblia inasema duniani ni mahala pa kuweka miguu yake. Mungu ni roho ila ana kinywa. Biblia inasema kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Mungu ni roho lakini ana pua. Inasema kwenye Mithali, mtu mwenye kiburi ni sawa na moshi puani mwa Mungu. Mungu ana roho, Mungu ni roho lakini ana mgongo. Musa akasema nisipokuona uso wako niuone mgongo wako. Mungu ana roho ila ana uso. Biblia inasema uso wa Bwana uende pamoja na wewe. Mungu ana roho ila imeandikwa hamkusikia. Yeye ni Mungu muumba wa miisho ya nchi. Hachoki, halali, hapumziki, hazimii na akili zake hazina mipaka. Mtu apige kelele na aseme haleluya. Woo! Na mimi ni roho. Nina miguu ya rohoni. Nikikanyaga mahali pap, wachawi wanaoona rohoni hawaoni nyayo ya dongo hili, wanaona nyayo ya mtu wa mbinguni amekanyaga sehemu.